Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Seleman Jafo amewaagiza maafisa elimu kuboresha mazingira ya shule za msingi na sekondari kwa kuweka mandhari ya kuvutia kwa wanafunzi hususan katika shule zilizoko pembezoni. Tupate taarifa zaidi.
Naibu Waziri Jafo ametoa agizo hilo wilayani Kisarawe mkoani Pwani kwenye ziara ya kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa chini ya ofisi ya Rais, ikiwemo ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi Kwala, Chole na sekondari ya Maneromango ambayo inatarajiwa kuchukua wanafunzi wa kidato cha tano baada ya kukamilika kwa ujenzi huo. Ameshauri shule zote kubadili muonekano kwa kupanga matofali pembeni mwa barabara zilizo katika eneo la shule pamoja na kupanda majani na miti ili kiwe kivutio kwa wanafunzi. Aidha, alikagua miradi mbalimbali ya maji wilayani humo.
Serikali imeamua kufanya ukarabati miundombinu maeneo mbalimbali, na kama nilivyosema siku za nyuma hapa nilivyokuwa na wazazi wenu katika mkutano, nikasema tutafanya kila liwezekanalo tuweze kuikarabati shule hii ambayo mazingira yake yalikuwa na changamoto kubwa sana. Serikali hapa nimejitahidi, tumeweza kupata bilioni karibuni 86. Tumetengeneza madarasa yale matatu, tunafanya ukarabati wa hili jengo letu la zamani sasa iwe ofisi ya walimu, ofisi ya mwalimu mkuu na ofisi ya walimu wengine, lakini hali kadhalika tunajenga matundu ya vyoo 12.
Miradi hii inategemea kwenda kwenye vijiji 11 na mpaka sasa ile vijiji vitano vimeshapata maji na vijiji vingine vilivyobakia sasa tunatarajia kufikia mwezi huu tutakuwa tumeshavikamilisha.
Akizungumzia hali ya elimu wilayani Kisarawe, afisa elimu msingi wilaya hiyo Shomali Bani amesema iko asilimia 60 ya ufaulu licha ya kukabiliwa na changamoto ya uhaba wa walimu ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi.
Tukiwa mwaka jana tumepata asilimia 61. Mimi ni mgeni lakini nimefika Januari, lakini tuna imani kwamba asilimia hii tunaweza kuikuza kwa sababu kiongozi wetu kwa kumtumia mbunge, kwa kutumia viongozi wa serikali, kutumia baraza la madiwani, wanasisitiza tu kuipeleka halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kuwa na performance nzuri.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.